Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Habari ya mjini kwa sasa ni shepu ya malkia wa Bongo Movie Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart. Kila mtu anasema lake kuhusiana na shepu mpya ya Wema, ambapo kwa sasa anaonekana amepungua kwa kasi, na kwa sasa Wema sio bonge tena kama ambavyo alikuwa zamani. Ile shepu ya Wema ambayo alibeba nayo taji la Miss Tanzania mwaka 2006 ndio imeanza kurudi, unaambiwa, japo haiwezi kuwa kama vile, lakini kidogo ameanza kuonekana huko kwenye mitandao ya kijamii ambako Wema ana wafuasi wengi kweli kweli, kama jeshi la siafu, ndio siseme, mambo ni moto na kambi kibao zinapambana kutemeana shombo. Wapo wanaosema Wema amefanyiwa upasuaji wa utumbo ikiwa ni mkakati wake wa kujipunguza, huku wengine wakipinga kabisa hiyo kauli. Ishu ya kukatwa utumbo Mei 29 mwaka huu katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Wema alishindwa kufika mahakamani hapo kuendelea na kesi ambayo ilikuwa inamkabili, huku ikielezwa kuwa yuko nje kwa matibabu. Baadaye zikaibuka taarifa kuwa Wema alikwenda nchini India na kufanyiwa upasuaji na utumbo wake umekatwa ili kupunguza unene. Pia wengine wakadai kwamba amefanyiwa upasuaji ili kumwezesha kupata mtoto, lakini mwenyewe amefunguka. Kwanza amekiri alikwenda nje kwa matibabu, lakini hajakatwa utumbo kama inavyodaiwa. Amesema alikwenda kwa ajili ya matibabu mengine tofauti ambayo hata hivyo hakupenda kutaja. Na mnukuu amesema, unajua, na waangalia tu wataalamu wa kuwasemea watu matatizo binafsi. Sikwenda India kwa ajili ya kukatwa utumbo ili nipunguze unene. Kwa nini nifikie hatua hiyo? Sina ustaha huo kabisa, nilikwenda kwa matibabu yangu binafsi. Hivyo ndio ambavyo amesema Wema Sepetu baada ya kuona watu wamekuwa wakitoka povu watu mbalimbali baada ya zile kauli ambazo zinaendelea kwenye mitandao kwamba wengine wakisema Wema amekatwa utumbo, wengine wakisema Wema amepatwa na tatizo gani, mbona kama anaanza kupungua kwa kasi sana. Hebu tuambie kwa upande wako, vipi muonekano mpya wa Wema Sepetu, kwamba wewe umekufurahisha au unaona kama unakuboa zaidi arudi kwenye ule muonekano wake wa zamani wa kuwa kibonge?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.